Najua haya nimeongea sana kwa namna nyingi, na huenda sasa nachukuliwa vibaya kwamba nina kimbelembele ama najifanya kujua, na pengine nitakutana na adhabu mbaya. Naye ndiyo Kayafa aliyasema, yamfaa mmoja afe kwa ajili ya wengi. Ndipo Mungu aliponijulisha akasema, nilijua wewe ndiwe unaweza ukawa tayari kwa hilo. Nasema sikuyataka, hata mimi napenda niwe hai, hata mimi napenda nisiitwe machachari, hata mimi napenda nisiitwe kijana mwenye misisimuko. Sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka ni kula imeniangukia. Mbingu zimejua ninaweza, nikawa tayari kupoteza uhai wangu kwa ajili ya wengi.
Sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka.
Sikuyataka, sikuyataka, mwe sikuyataka ya.
Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimewajia na title nyingine ambayo nakuja ni ya si tena makanisa yaliyopo Louisville, Kentucky, lakini likiambatanishwa na kanisa lingine lolote liliyopo nje ambalo litakuwa na tabia mbaya kama tabia zilizopo hapa. Kanisa sio la mtu, kanisa ni la Mungu ambalo aliamua iwe ni njia ya kumfanya mwanadamu kuwa salama duniani. Kanisa sio mali ya mtu. Kanisa sio mali ya mzungu. Kanisa sio mali ya Mwafrika. Kanisa sio mali ya wasomi. Kanisa ni mali ya Mungu. Ninaongea kama mtu wa Mungu. Najua kwa hadhi nilionayo na kwa udogo nilionao, mimi ni mtoto wenu. Najua kwa maisha nilionayo sifai hata kuwagusa, maana mimi ni wajana tu. Mmeishi miaka mingi kwenye wokovu na mmekuwa na experience ya huduma za Mungu. Ninajua sitokuwa salama kwa ajili ya klipu hizi, ila sina jinsi, kwa kuwa Mungu aliruhusu tuyaongee. Title hii najua inaweza ikaniletea madhara popote, iwe ya wazi ama mbinu zikatembea chini kwa chini, lakini mimi ninachojua inatufaa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mimi ninaongea kama sauti ya Mungu duniani. Pamoja wewe unaweza ukatamani Nisiongei kwa sababu wewe ni mchungaji, ila mimi najua kwamba hata aliyekuwa anachunga kondoo aliitwa mchungaji, hata aliyechunga mbuzi anaitwa mchungaji, hata anayechunga ng'ombe anaitwa ni mchungaji. Kwa hiyo jina uchungaji isije kuwa tishio ya kuwafanya watu wasiongei makosa yanayoonekana. Nimesema najua ninadili na watu wanaonifahamu vizuri, ninadili na watu wanazozijua njia zangu, ninadili na watu ambao wanaweza wakanifanya chochote kwa wakati wowote, ila ninajua sio dhambi kama nikitaka sana kuitii sauti ya Mungu ili watu wasiumie mioyo. Na hicho ndicho Kayafa alichoweza kusema kwamba namfaa mmoja hafe kwa ajili ya wengi. Mimi pamoja kwamba mmeishi na mimi, najua mnajua kwamba sijawahi taka mtu aumie. Jitihada zangu nyingi kuongea na watu na kuwa na nia ya kuwasaidia watu, kuwaona watu wakitoka kwenye hatari. Najua haya yanaweza yakaniletea hatari. Najua wewe unasema kwamba una huruma nyingi, ila hacha huruma ya kipepo, mtu wa Mungu. Huruma yoyote inayomtoa mtu kwenye uwepo wa Mungu, huo na mapepo. Au unaweza pia ukasema we kama una amani si waache tu na makanisa yao. Amani yoyote unayojisikia wakati mambo yanaharibika, wewe pia ni shetani. Kwa sababu mimi siamini kwamba unaweza ukaona amani, unaweza ukajisikia amani ukiona mtu anachinjwa. Unaona kwa macho yako ujisikie amani. Mimi sijisikie amani ya kipepo. Mimi najisikia amani nikiona mambo yamekaa sawa. Wengine wote watahubiri injili, mimi tu nitahubiri injili ya mwilini, wakati wengine watakuwa wanahubiri ya rohoni. Mimi najua watu wanahangaika mwilini, nitayahubiri sana ya mwilini. Nirudi kwenye title. Makanisa yaliyopo Louisville, tafadhali badilikeni. Najua kazi pekee ya kanisa ambayo Yesu alimwambia Petro kwamba Petro, si kwa damu au kwa nyama, bali ni Baba. Kwa hiyo juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ambao milango ya kuzimu haitaishinda. Kanisa lilikuwa na nguvu kuliko kuanzia Agano Jipya, kwanza kuanzia Agano la Kale hadi Agano Jipya, hadi vizazi kadhaa vimepita nyuma, kanisa lilikuwa na nguvu mpaka hapa tulipoletewa ya kuletewa, kanisa limeanza kuharibika. Nazo pointi tatu nazotaka nijadili leo. Pointi ya kwanza, naongea kwa habari ya viongozi vipofu wa vipofu. Pointi ya pili, naongea kwa habari ya uhuru wa waumini kufanya wanavyotaka. Kikubwa tu akumbuke kuja kutubu ama kusema nimekosea na kutoa sadaka. Pointi ya tatu, watu wanatangatanga. Najua yatawaumiza, kwa sababu ya mara ya kwanza yaliwaumiza. Najua yatawakera, ila mkiwa mnachukia kwa namna ya Mungu mngeweza kubadilika, lakini kwa sababu mnachukia kwa namna ya kipepo, ndio maana mpaka hapo bado mnang'ang'ania vitu. Point A, viongozi vipofu wa vipofu. Yesu aliposema hili neno alitaka kumaanisha nini? Alitaka kumaanisha wewe mwenyewe hauoni mbele, alafu unamuongoza mtu mwingine. Ina maana nyote mnakwenda kuanguka kwenye korongo ama kwenye shimo. Nataka nikwambie, kumjua Mungu sio kitendo cha kukaa miaka mingi kwenye kanisa. Kumjua Mungu sio kitendo cha kusema kwamba sisi tulimtumikia Mungu kuanzia Nyarugusu, tumemtumikia Mungu kuanzia wapi tulipokuwa. Huko sio kumjua Mungu. Kumjua Mungu ni kitendo cha kushika sheria za Mungu. Ni kitendo cha kuwasaidia watu wengine. Najua kuna watu ambao wanajiita viongozi wa mahali fulani, ambao watu hao inaonekana zaidi ya kwamba ni watu wenye kiburi na dharau ya hali ya juu, lakini hao ndiyo viongozi. Ndugu, kwengine kote unawekwa kiongozi baada ya kusomea, lakini kwa Mungu unawekwa kiongozi baada ya kuyaweza mengi. Wewe umekwama, hutaki kuomba, alafu huku ni kiongozi wa watu wanaoomba. My brother, achia wengine kazi. Nasema kama sauti ya Mungu, mtu kiongozi alifaa kuwa mtu gani? Najua nyinyi mnajisifu, tunasomea teolojia, tulikuwa wa hivi Nyarugusu, tulifanya hivi tulikokuwa. Bado umekosea. Mengine yote twaweza tukarisishana, sio uongozi wa kuongoza kundi la Mungu. Nikusomee maandiko, Methali 12 mstari wa 26 anasema, mwenye haki ni kiongozi cha wenzake, bali njia za wasio haki huwakosesha. Biblia haijasema aliyesoma Biblia ni kiongozi wa wenzake. Biblia haijasema aliye na ndevu nyingi ni kiongozi wa wenzake, ama aliye mzee ni kiongozi wa wenzake, bali mwenye haki. Mwenye haki ni mtu gani? Ni mtu anayetenda anayotakiwa kuyatenda. Biblia inasema kwamba kila mtu mcha Mungu amuombe, amuombe wakati unapopatikana. Huwezi ukawa kiongozi wakati hautaki maombi. Msije mkatudanganya kutuambia naombaga nyumbani. Madia, Yesu hakuwa mjinga kuambia wanafunzi waende Jerusalem. Kila mara wanafunzi walipotoka kuhubiri, wawe wamepigwa ama wametoka salama, walikutanika kwa kuomba. Kwa hiyo sifa ya kuwa kwanza kiongozi wa kanisa la Mungu, huo umeyaweza mengi, huo umeweza kuomba, huo umeweza kufunga, huo umeweza kutenda wema mwingi, kwa sababu ukweli ni kwamba Mungu ni wema. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi wa watu, Lazima watu hao uwaongoze kutenda wema. Yesu asifiwe. Lazima watu hao uwaongoze kutenda wema. Sasa wachungaji wengi waliopo, sijui wametokea wapi, lakini tayari wachungaji. Wapendwa, uchungaji sio sehemu ya kuja kufichia uchafu wako. Ukiona ya kwenye uchungaji ama ya kwenye uzee wa kanisa yamekushinda, resign, achia wengine, achia wengine. Utakuja unielewe vizuri baadaye. Nimsome na huyu Mathayo. Mathayo ngapi? 15 mstari wake wa 14. Yesu anasema, wacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake wataangukia shimoni wote wawili. My dear, umeshindwa maisha ya maombi, umeshindwa maisha ya mifungo, na huku ni kiongozi wa watu, utaumia. Kwa hiyo mwenye haki ni kiongozi wa wenzake, sio mwenye kusomea. Shida ni kitu kimoja, mnapiganisha kuwa viongozi wa makanisa, ila hamtaki kuomba. Nishakwambia hakuna ambaye alikuja kuwa kiongozi wa watu kwa sababu wametoka kusomea. Nyie mmeharibiwa tu na wazungu, mmeharibiwa tu na wazungu. Hakuna aliyekuja kuwa kiongozi wa watu wa Mungu aliyetokea kusomea vitu mahali. Mimi najua mimi ni wajana, mimi ni wajana sana, lakini muyadharau haya maneno, msije mkasema hatujaambiwa mbeleni. Shida, udhaifu mwingi wa makanisa yaliyopo Louisville, chanzo ni uongozi wa makanisa uliopo. Chanzo ni uongozi wa makanisa. Mimi nawasihi, mimi ni sauti ya Mungu duniani, na naomba kabla mjamtia mtu kuwa kiongozi, hebu amuombaji, kwa sababu inakuwa tu mtu akitoka mahali tayari anakuja kuchomekwa mahali fulani kiongozi. Uongozi sio huo. Ndio maana kwenye makanisa kuna kuwepo na fujo. Kwa nini kwenye makanisa ya wazungu hakuna kelele nyingi nyingi? Kwa sababu mchungaji ni mmoja tu. Mpendwa, haya mengine yenyewe wenye shauku za kuhubiri, maisha mbona yanahubiri hata kuliko maneno. Na baadhi ya viongozi wa kanisa fulani hapa walijaribu kunipelekea taarifa mbaya mahali, sema tunasikia Ulimwengu anatongoza mabinti wa kanisani. Anasema wengine wote zingizieni, sio Ulimwengu. Ulimwengu nina ushuhuda mkubwa ambao umeyabeba maisha yangu. Naomba wachungaji na viongozi waliopo chini ya wachungaji. Wachungaji sio cheo, uongozi sio cheo. Narudia, uchungaji sio cheo, uongozi sio cheo, uzee wa kanisa sio cheo, ni kazi, wajibu, majukumu. Huwezi ukawa mzee wa kanisa, huwezi ukawa kiongozi wa kanisa utaki maombi. Sio yale ya kujifungia kwako, maombi ya kuja kuomba na wenzako. Biblia imesema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Wewe unaombea nyumbani, wewe una kiburi tu my brother, una kiburi tu. Au baadaye mtakuja kuzua mengine. Ulimwengu ametutukana tena, si ndivyo mlivyoanza last time? Ulimwengu ametutukana. Mimi sijatukana mtu, nawaambia mkitaka kuwa viongozi wa watu ombeni, mwe mnaomba, mwe mnakusanyika. Ukweli ni kwamba ukiwa kiongozi ambaye hutaki maombi, unaongoza but ni experience yako. Mungu anaweza kabadilisha lolote kwa wakati wowote.
Ndio maana kwenye makanisa ni miratiba tu ile ile. Hey, maombi ya hivi, maombi ya hivi, maombi ya hivi. Ndugu, hayo waga yanabadilika Mungu akitoa, yani ikiwa mnaombaga vizuri kweli, unaweza ukajikuta hata siku nyingine mahubiri yanaanza ya kimungu yanakuwa yanapangiliwa, ndio ambao mnaleta utaratibu. Haya, naenda kwa pointi ya kunielewa. Pointi B, huru wa watu kufanya wanaotaka, kikubwa wakumbuke tu kuja kuomba msamaha na kutoa sadaka, alafu waendelee kutenda wanavyotaka. Ndugu, kwa namna ninavyoona makanisa Louisville, ni kweli kanisa alifage kiurahisi, kanisa alifungwage kiurahisi, lakini naomba niwaambie, kanisa sio makaburini. Nikiona makanisa mengi zimejaa maiti tu. Makanisa mengi yaliyopo Louisville zimejaa maiti tu, wala sio watu. Kwa nini niseme maiti? Paulo amesema ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kwa hiyo umekufa my dear. Kanisa mengi unasikia tu mtu fulani anasema hakuna mtakatifu duniani, kuna mkamilifu duniani, wote tumekufa tumeoza. Waacheni, waambieni hakuna mtakatifu duniani. Muone kama mtu kuja kuzalisha kanisa la wahuni peke yake. Kanisani leo imekuwa bar, kimekuwa kilabu. Ngoja niwaharibu, ngoja niwaambie. Mnavaa vitambaa kweli, mmesimamia hilo kweli, mnajisitiri vizuri, lakini bado wazinzi, bado waongo, bado mnatetana, bado wachawi, na eti mnakwenda mbinguni. Mimi naomba niwaambie, kitendo cha utakatifu, kitendo cha uchaji wa Mungu sio kule kuvaa kitambaa kinachoanguka hadi mgongoni. Ni kitendo cha maisha masafi mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ndugu, ni kweli vaa kwa kujisitiri, lakini njia zako ziwe sawa. Kwa wengi ambao wamevaa vizuri, lakini tumewashuhudia mavituko yanayoendelea. Nikusihi sana, maneno haya pamoja yatakuumiza, pamoja yatakufanya kunichukia. Mimi bora usitaki hata kuniona, bora tutengane kabisa, lakini nisikuone unaingia katika hatari. Bora uache kuniandikia message, bora nikiwa nafanya nikifika kwenye makanisa yenu mnanizuia kwamba wewe hapa uingii, sawa, bora hayo, lakini sitaki tu kuwaona mnaingia kwenye hatari. Soma maandiko. Korinto wa kwanza sura yake ngapi? Ya 5, 11, 13. Anasema, lakini mambo yalivyo niliwaandikia kwamba msishikamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje, nanyi amuwahukumu wao walio ndani? Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Ndugu, hicho mnachosema kanisa wafukuzanagi, mimi nasema kwamba kanisa sio hilo. Kanisa ni kweli tunaweza tukamvumilia mtu kwa miezi 5, 10, mwaka mmoja. Mtu huyo asipotaka kubadilika, Hana nia ya kuokoka, aondoke. Sio mimi nimesema, inasema ninyi muondoeni yule mbaya aliyo kati yenu. Unajua kuna kitu ambacho kinanichekesha sana. Wachungaji wa makanisa ni kama vile karama ambao waliipata ni karama ya kutenga vijana wanaobebeshana ujauzito. Ndugu, wewe kama tu unajikuta ni mchungaji ambao una karama hiyo, wewe jua tu kwamba kuna shida. Ukweli ni kwamba hakufaa kutengwa aliyebebesha ujauzito, alifaa kutengwa aliyezini. Utajuaje? Si nyinyi mnasema macho ya Bwana yanaona pote, yanafumbua hata masiri. Na nyinyi mnasema kwamba mnaye Mungu na mnanena kwa lugha. Basi muone sasa. Nikisema vipofu ni watu wasioona. Wachungaji wengi ni vipofu, macho ya kuona hamna. Inakuwa ni mwendo tu wa mamimba kanisani. Jiulize, wanapofanya zinaa wa watu hawa, hata Mungu hakuambii mchungaji? Haya bana, niombe nini? Kitendo cha mchungaji kutokuwa na uwezo wa kuona mbali ni alama kwamba mtu huyo akai kwenye maombi muda mrefu ama haombi kabisa. Narudia, kitendo cha mchungaji kutokujua tabia za kondoo zake. Ni kweli kuna baadhi ambazo Mungu anaweza tu akatia uzito fulani ndani yako ikalazimika wewe kumuuliza mtu huyo, ila ukweli ni kwamba lazima usense, lazima ufahamu. Wazee wa kanisa wengi wamekufa, I know, naelewa vizuri. Hawataki maombi, hawataki mifungo, wapo tu wanakodoa macho pale tu mbele na misuti minene minene. Naongelea kwa habari ya makanisa yaliyopo Louisville na makanisa yote Marekani. Niongee nini hapa? Niongea kwamba anasema kama ndugu ni mzinzi, msharati, mtukanaji, mlevi, mtu huyo msile hata naye. Leo nyie, unajua ni jamani nimetoka kuzini pale, unatembea nalo, unakula nalo, fanya hivi, fanya hivi. Ni kweli tembea nao. Biblia hajasema kwamba tengana nao kabisa, maana ingekufaa kuondoka duniani. Ishi nao kwa muda, ukijaribu kuangalilia maisha yao, wasipobadilika achana naye. Yesu alimwambia Petro neno gumu sana, utajisomea kwa wakati wako kwenye kitabu cha Yohana 13 mstari wa 10 na ngapi? 10 mstari wa 6 hadi 9. Yesu alimwambia nani? Yesu alimwambia Petro kitu kimoja, kwamba imefika ni muda sasa mimi niwatakase nyie. Akaanza kuwaosha miguu. Alipokuja kwa Petro, na kwa jinsi Petro alikuwa mkaramusi, mimi nahisi Petro alikuwa na umri mkubwa kuliko Yesu. Ndio maana alikuwa mwongeaji ongeaji sana, alikuwa anajua Yesu hatamfanya chochote. Petro anamwambia, Bwana wewe unioshe mimi miguu. Yesu anamwambia Petro, okay, ukikataa mimi nisikoshi, wewe sio shirika na mimi. Mtu akikataa kubadilika, huyo sio shirika na ninyi, mtoeni kanisani. Hamjafanya dhambi. Hamjafanya dhambi. Nyie muondoeni yule muovu aliyo ndani yenu. Leo inakuwa tu mtu akumbuke kuja kutubu. Na kutubu ambako mnaita kutubu, huko sio kutubu. Huko ni kujichongea tu kwamba alifanya dhambi, kwamba mimi nilizinzi, nilizini, mimi nilirendeza, mimi, huko sio kutubu. Yaani na unasikia wazee fulani wanasimama, tulichokifunga mbinguni, duniani nako kinafungwa. Tulichokifunga duniani mbinguni kimefungwa. My dear, hayo ni maneno ya kukariri tu. Ukweli ni kwamba hakuna mnachofungua, hakuna mnachofunga. Na kitu ambacho nyewe mnasema mnafungua, ndio maana bado kwa kuwafungua kote bado wanaendelea kuwa wazinzi. Kufungwa na kufunguliwa ni kanuni, wala sio maneno hayo.
Jua hapa hadi umeshachukia, anasema ulimwengu, nikimshika ulimwengu huyu. Sema mimi niko hapa na ninajua baya nitaita baya, jema nitaita jema. Lakini kwa tunavyoendelea, nina uhakika tutazalisha kanisa la wahuni. Tulichokifunga duniani mbinguni kimefungwa, tulichokifungua duniani mbinguni kimefunguliwa. Hayo maneno umeyakariri tu ba mdogo. Mtu kama alizini sio rahisi kuacha. Waulizeni vijana wenu ambao mnawafunga na kuwafungua, uliza sifa zao mitaani zikoje, ndo mtajua. Mimi ni kijana mwenzao, najua. Labda wewe unafanyaga tu unawafungua Jumapili na unaachana nao. Mimi natembea na wengi, ninajua wengi wanakwamia wapi. Huwezi tu ukasema kwamba tulichokifunga duniani na mbinguni tunakifunga tunakifungua tena. Hawafunguliwi kwa staili hiyo. Wapeni elimu za kutosha, kanuni za kuishinda dhambi. Dhambi inashindwa kwa kanuni, wala sio kwa kukemewa na kufunguliwa. Ulisikia alifungwa? Nani alimfunga? Alifanya dhambi. Narudia kwa kusema, hakufaa kutengwa mtu ambaye alibebesha mimba. Alifaa kwanza kutengwa mtu aliye na tabia mbaya, asiyetaka kubadilika. Mimba ni matokeo tu, na mtu anatengwa kwa kuyaepuka matokeo mabaya. Halafu kwa ushetani mlionao, mnafikiri kwamba kwenda kutoa mali kwao na mke ndio kwamba mtu amefunguliwa tayari. Huko sio kufunguliwa. Ndio maana nasemaga mtu aliyezini ni rahisi sana kurudi kwa dini yake, wala sio kwa Mungu. Niseme nini mahali hapa? Mmewachia watu huru sana, wavae wajuavyo, wazini wajuavyo, watende watakavyo mitaani huko, ili mradi walete tu sadaka na fungu la kumi. Nataka nikwambie mchungaji unayenisikiliza, utadaiwa mioyo ya watu, wala sio pesa za watu. Utaambiwa hawa niliwaweka chini yako, mbona yuko kule? Nataka niseme nini hapa? Watu wawekewe sheria na sheria zisimamiwe. Kitendo cha magugu na ngano, huo ni mfano Yesu aliyoutumia duniani. Alisema shamba, shamba ni dunia, shamba sio kanisa. Shamba ni dunia, shamba sio kanisa. Mpanzi alipanda shamba, ambao katika hiyo shamba aliweka mazao. Ni kweli, adui akaja, Shetani, Mungu aliweka dunia akamweka mwanadamu, adui akaja akaweka mbegu mbaya ndani ya mwanadamu, ikawa duniani watu wote wakaasi. Na baada ya hapo watu ambao pia walimrudia Mungu waliwekwa tena katika shamba ambao ni kwenye mapenzi ya Mungu. Sasa nyewe mnasema magugu na ngano vyote vinaishi pamoja. Hiyo sio maana ya magugu na ngano. Hiyo sio. Kanisani wanaenda watu ambao wako serious na kuokoka, wala sio ambao mnawatenga leo, kesho wanafanya kosa, mnawasimamisha tena kesho kosa. Nyie mnaigiza. Naendelea kusema watu wenu wanatangatanga au wana mwelekeo. Leo si ajabu kuona kwenye makanisa yaliyopo hapa kwetu muumini anatoka humu kwenda humu bila tatizo lolote, bila ripoti yoyote kutoka kwa mchungaji wa mahali. Huu umekuwa ni udhaifu kwenu. Kwa nini wachungaji kwa wachungaji msiwe mnaongea? Wachungaji waliopo eneo moja, na baadhi yenu wengi mnajiita kwamba ni Wabembe, mmetoka jamii moja. Kwa nini msiwe na communication kama nyie wote ni wa Mungu? Meneja wenu ni Mungu, kampani yenu yote ni moja. Achana na hii madhehebu ambao mliletewa na wazungu, au wengine wanaitwa hivi au wanaitwa hivi.
Hayo waliwaletea tu wazungu kwa kuwavuruga. Mpendo wangu, mimi nasi wachungaji mngekuwa mnaongea ili mtu akitoka kwenye kanisa moja kwenda kwa kanisa lingine ijulikane kwa nini. Hiyo itakuwa ni vema. Kwenye Wafalme wa Pili, kwenye Wafalme wa Kwanza anasema 22:17, anasema nimewaona watu hawa ni kama kondoo wasio na mchungaji. Watu wenu wanahangaika sana, na kitendo cha mtoto kutokutulia ndani yao, kuna mambo mawili: akuli vya kutosha, iza mzazi anamtesa, mzazi ajui kulea. Ndio maana watu wanahangaika. Msitaki kusoma hivyo mnavyoita vyelimu vya teolojia. Taka sana kuonekana sana kwenye maombi. Natakie neema na baraka nyingi za Kristo. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.